Ibana, kuanzia sasa ukae ukijua kwamba baadhi ya wasanii wataanza kumiliki vyombo na silaha kali kama bastola, kwani bei elekezi ni ndogo sana. Maana bastola kwa sasa hivi inauzwa 1,700,000. Hiyo ni bei ya Kitanzania kwa msanii kama Harmonize, Diamond Platnumz, Rayvanny. Wasanii hao wanaweza wakawa wanamiliki vyombo hivi vikali vya moto, na ukae ukijua kabisa pale utakapoleta vurugu, basi watakutolea mbali na utapotea katika dunia hii. Bana, wasanii wa Kitanzania hawatakubali kupoteza maisha yao kama alivyopoteza rapa AKA kule South Africa, kwani rapa huyo hakuwa na silaha katika kiuno chake wala hakuwahi kumiliki silaha. Kaa ukijua Burna Boy ni mmoja kati ya mtu ambaye alishawahi kumshawishi AKA kumiliki silaha yake kali ili kujilinda yeye peke yake, kwani AKA yeye mwenyewe alikuwa anategemea walinzi wake wa karibu. Basi mlinzi anapokuwa mbali na wewe, basi ni rahisi sana kwa adui kukuvamia. Kaa ukijua kuanzia sasa, ukimsogelea msanii yoyote mkubwa, kwa hiyo ukijua kwamba anawezekana akawa na chombo kikali na silaha kali, pindi utakapoleta vurugu zako za ajabu ajabu, basi utawajibishwa na aidha atakuvunja mguu wako au kupoteza maisha jumla jumla. Wasanii ambao wanasadikika wanaweza wakawa wanamiliki vyombo vikali kama hivi, basi ni Harmonize, Diamond Platnumz, Rayvanny. Wasanii wengine sina uhakika, basi inawezekana basi hata wao wanamiliki. Msanii mwingine ambaye anaweza akawa anamiliki hapa Tanzania basi ni Juma Jux, kwani ana walinzi wengi ambao wanamlinda yeye peke yake. Mtu mwenye uwezo wa kuwalipa walinzi watatu mpaka wanne ni rahisi sana kumiliki silaha na kuweza kupoteza maisha yako pale endapo utaleta vurugu baina yake na walinzi wake. Basi na mengine mengi, kaa karibu na sisi.